Kwenye biology system. Sasa kwenye physics ndio ilikuwa ndege hiyo ya kusafiria. Physics nakumbuka nani rubani alikuwa biology. Kipindi hicho mtangaza kinasa sauti yule kwenye ndege yule mwanamama mjita alisheni fungeni mikanda alikuwa anaitwa Imla. Ndio alikuwa anakaa pale Magomeni Kondoa. Sasa hivi tumejenga kota, mama yangu kamia pale.
Kweli ya mambo yanaumiza kichwa, yanaumiza sana.
Sana. Unaposoma sana uprofesa nao unazidi kwenye Imla.
Unakuwa chizi, kusema sana unakuwa chizi chizi.
Sana. Wewe unaniona mimi niko sawa? Kwa hiyo kwa maana hiyo mimi nimemvumilia mengi sana mke wangu. Ningeweza kufanya jambo lolote baya, ningemapproach.
Amna, usifanye kibaya, usifanye kibaya.
Sasa mimi kuna jambo moja nimelifikiria. Kama ninaweza kufanya somo la kutongoza, si ningekuwa nishamsaliti mke wangu mimi.
Kweli shemeji.
Nimemvumilia kwa mambo mengi mke wangu, tukae tujenge familia. Sasa hivi hatujazaa, tupate ikiwezekana tuzae. Na plani yangu mimi nizae watoto wengi tu. Mshanielewa sijui eh? Nizae watoto wengi, ila wengi ni wakatae ili baadaye waje kwa wasanii, wanimzungumzie baba yao.
Eh? Mambo ya kina Diamond ya.
Kwa sababu wengi watoto wanaokataliwa ndio wanakuwa mastaa.
Inauma sana shemeji, hebu tusiongelee hayo kwa sababu bado naumia.
Yaani ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nimeonelea, nimekaa nimetafakari, nikakuona wewe uko mpweke, alikadhalika na mimi sasa hivi niko mpweke. Umeshanielewa sijui eh? Hatutakiwi kuishi hivyo. Kwa hiyo shemeji, nimekaa nimetafakari, kwa nini mimi na wewe tusijenge mahusiano? Nataka tuwe na mahusiano, kuwa na